Habari, tutaenda kuangalia jinsi ya kuweka transition kwenye PowerPoint yetu. Kwanza tutafungua hii PowerPoint, tutachagua blank presentation, inaweza cancel, sorry, new. Utakuja utaandika title, kwa mfano slide ya kwanza, Teknolojia Nyumbani. Unaweza ukaweka rangi ya maandishi, kwa mfano rangi yetu sisi ni hii hapa. Pia unaweza kubadilisha aina ya mwandiko, Teknolojia Nyumbani, tujifunze teknolojia kwa kutumia lugha yetu. Labda hii inaweza kuwa ni quote tu. Unaweza ukaweka hii pia favorite color ikawa labda yoyote tu. Kwa utakuja hapa tutatengeneza slide ya pili, add new slide. Hapa kuna sehemu unaweza kuongeza table, graph, smart art, web na kadhalika. Lakini mimi nataka tuweke picha, tutaweka nembo yetu hii, nembo ya Teknolojia Nyumbani. Tembelea YouTube, sorry, YouTube channel yetu, pata video za tembelea YouTube channel yetu kwa kupata video. Labda tuishie hapa. Pia favorite color unaweza ukaweka yoyote, hii unaweza ukaignore tu. Add dictionary, add dictionary ili sije kutusumbua. Add dictionary. Kwa hiyo tunaonekana slide ya pili, ya tatu, teknolojia tunazofundisha ni dictionary tunazofundisha ni kwa dictionary au tutumie add dictionary. Namba 1, kutengeneza mifumo, yani system design, software and system design. Nyingine tengeneza mitandao, yani website designing. Pia computer application au tunaita matumizi ya kompyuta, matumizi Ya kompyuta, computer application, computer application. Na nyingine ni teknolojia mpya, teknolojia mpya, new technology, new technology and innovation. Hii just sample tu, kwa hiyo unaweza kuona labda hii ukabadilisha ukaweka hivyo color, ukaweka hiyo hadi slide nyingine, andika asante, usisahau ku subscribe, YouTube channel yetu, YouTube channel yetu utakapoingia mara uingiapo.